Sana. Mimi naitwa Godana Roba Adi na mimi si mshindi wa FKF chairperson, lakini washindi ni hawa. Washindi ni timu ya Team Fresh na inaitwa pia Team Change. Na kwa hivyo tunasema sisi haja yetu ni moja, kufufua mpira na kuleta mabadiliko katika mpira wa Marsabit. Mambo ambayo wapinzani wanasema wako na uhuru wa kusema, hatuwezi tukakuwa na lolote ambalo tungetumia kuwazuia, lakini ni muhimu kuweka wazi mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, timu yangu ambayo tumechaguliwa leo, nataka niwatambulishe kwanza. Nikianza na upande wangu wa kulia ni Samson Sausen kutoka Laisamis, eneo bunge la Laisamis. Upande wangu wa kulia ni Imran Said, amechaguliwa kama secretary. Kumbuka Samson ni naibu wangu, Imran ni secretary na anatoka Saku constituency. Anafuatwa na Jeremia Haile, yeye anatoka Saku constituency na ni woman rep, amechaguliwa kwa 100%. Anafuatwa na Adano Ramata Galgalo kutoka North Horr constituency na bila shaka amechaguliwa kama youth rep. Na pale mwisho ni Abdul Karim Abdul Rahman Sheikh kutoka Moyale, yeye ni treasurer, mweka hazina. Ukiangalia vizuri sura hii, kinyume na kuwa tu sura ya vijana pekee, pia ni sura ya kaunti yetu ya Marsabit kwa kuzingatia kila kitu. Pengine mpinzani wetu alikuwa hajaelewa vizuri. Jambo la pili ni kuhusiana na delegates. Delegates ambao wamepiga kura wote walichaguliwa na yule mpinzani wangu, na hawa delegate pia ni sura ya jamii ya Marsabit, isipokuwa ni watu kutoka eneo bunge la Moyale, lakini eneo bunge la Moyale sura ya Marsabit. Hakuna kabila moja pekee ambayo imepiga kura miongoni mwa wale delegates. Kwa hivyo yale ambayo wapinzani wanasema, sisi hatupendi sana kuzungumzia, lakini ni vizuri kuweka wazi kwamba mipira ni jambo ambalo linaleta jamii yote pamoja, inaleta wana spoti pamoja na kuua janga ama donda dugu la ukabila. Nimeona pia katika taarifa iliyotolewa hapo awali kwamba mpinzani amenitusi mpaka hata akaniita puppet, lakini mimi nitasema yeye ni ndugu yangu mkubwa, sitamtusi, sina wakati na mambo ya mabishano hatutaki. Sisi tunataka mipira ya Marsabit kufufuliwa na kuendelezwa mbele.
Okay, hivyo tu pengine swali, hatujakuwa na ligi tangu mwaka 2019. Hivyo tutarajie yapi unapoanza hatamu yako mwaka mpya wa 2025? Miezi michache tu tufike pale.
Asante sana. Kumbuka sisi katika manifesto yetu tumesema tunataka ligi ichezwe kuanzia ngazi ya chini hadi juu, na ikumbukwe tatizo kubwa kwa nini ligi haikuwa inachezwa ni kwa sababu ya wafadhili. Sisi ajenda yetu kubwa ni kukaribisha wafadhili, bali sio kuwafukuza. Tunatumai wafadhili wakiwemo FKF national level, serikali ya kaunti, wafanyabiashara, wafadhili wengine na hata mashirika yasiyokuwa ya serikali. Tutashirikiana na wote ili kufufua mipira ya Marsabit. Sisi hatuwezi sema kwamba tunaegemea upande hii ama upande ule ama tumesaidiwa na huyu ama yule.
Usaidizi unaotoka katika sehemu yoyote ile, iwe ni ya nani au ya nani, tunakaribisha na tunasema washikadau wote katika kaunti ya Marsabit tunataka tushirikiane ili kujenga soka ya Marsabit.
Okay. Mtangulizi wako hakufanya kazi na CC pamoja na CEO. Uhusiano wao ulikuwa umedorora. Wewe tutarajie yapi kutoka kwako?
Mimi siwezi nikasema chochote kuhusiana na mambo ambayo yule aliyenitangulia alifanya ama hakufanya. Sababu ya kubadilishwa na tuchaguliwe 100% iko wazi, na kwa hivyo siwezi sema kuingilia ni nini yeye na uhusiano wake na wengine. Sisi tunaheshimu kila idara na tunaheshimu washikadau wote, na tutaenda kufanya kazi na kila mtu bila kubagua, bila kuelekeza kidole, kwa sababu katika kuelekezana kidole utaona kwamba wale ambao wanafaa kucheza mpira watabaki wakiumia.
Good. Thank you so much.